Kwenye jezi yetu ya pili, jezi ya njano.
Ndio.
Na jezi ya njano bwana, watu pia wameinunua kwa wingi.
Ndio.
Wanataka kuelewa jezi ya njano ina maudhui gani ambayo umeyaweka pale.
Okay. Kwanza kabla tujaenda huko mbali kote, nilitaka nikuulize swali moja.
Karibu, karibu.
Katika msimu uliopita, wewe kama wewe, kuna kumbukumbu gani ambayo katika msimu uliopita Yanga ilifanya ambayo wewe mpaka sasa hivi iko kichwani kwako?
Kumbukumbu bwana ziko nyingi kweli kweli. Matukio ya ukumbuko yako mengi kweli kweli, lakini mimi tukio kubwa ambalo kubwa kubwa kubwa, Sheria Ngoi, nikilala hata huwa linanijia ndotoni, ni vichapo vile vya goli 5 tulivyovitembeza kiganja.
Kubwa. Kumbuka hilo swala kubwa. Ehe.
Wakasema watoto wa mtaani kule 5G.
Sasa ufanye hivi, unafanya hivi.
Hivi safi kabisa.
Hivi. Ehe.
Wakasema watu wa mtaani kule 5G. Hivi chapo Sheria Ngoi tulivitembeza kwa timu 9.
9.
Timu 9. Na tulitembeza dozi hii kwenye michuano yote ambayo tulishiriki. Yaani kwenye ligi tulimpa mtu goli 5, tukaalikwa Mapinduzi tukatoa 5, tukaenda kwenye kombe la CRDB tukatoa 5, kwenye CAF Champions League pia kule sikuna wababe tulipeleka pia 5 kule.
Ndio.
Kwa maana yake tulitembeza dozi, na tulitembeza dozi asitokee mtu akamlaumu mwenzake kwamba huyu bwana ni mkubwa mmempiga nyingi mtoto. Tulitembeza dozi kwa wakubwa na kwa watoto. Kwa hiyo mimi bwana 5G siwezi kuisahau.
Basi. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuja na wazo au maudhui ya hii jezi nyingine ya away.
Okay.
Sasa ukitizama ile jezi vizuri utaona tumeweka namba 5 kwenye mabega pamoja na mkono.
Kumbe ni kiganja kile cha 5G.
Si unakumbuka wakati ule tulivyokuwa tunatoa zile dozi, wanayanga walipokuwa wakitembea mtaani walikuwa wanasalimia? Ehe. Sasa hili ni historia kubwa sana kwa sababu kuna, yani katika miaka yote hakuna msimu ambayo Yanga imeweza kufunga hivyo ulivyosema kama msimu uliopita.
Sahihi kabisa. Sheria Ngoi unahitaji ulinzi. Unahitaji ulinzi kwa sababu umeusuuza moyo wangu na naamini umesuuza pia mioyo ya wananchi. Bwana, jezi hiyo ya ugenini hiyo ina kiganja na ina namba 5. Utachagua wewe uumizwe na kipi? Kiganja au namba 5?
5.
Kwani Simba wewe unasemaje?
Ushindi, na ndio sababu ya mimi kuwa rasmi mwananchi. Unajua watu wanataka raha, watu wanataka amani ya moyo, na unapozungumzia ushindi wa Yanga sio tu ushindi wa magoli madogo madogo
Raha. Ndio. Vigoli vapiga ni kupige.
na anapigwa yoyote. Sasa kero ya nini mimi shehe? Nataka nilale kwa amani mimi.
Kero ya nini mimi?
Nini?
Babu rudia hiyo.
Kero ya nini mimi?
Ya nini mie? Nataka nilale kwa amani.
Lale kwa amani.
Ukitaka kulala kwa amani.
Unatembea kifua mbele kama hivi 5 5. I think hii nadhani itakuwa ni moja ya zinazoondoka sana.
Hii
Hii jezi nyingine naipenda nyeusi sana, lakini hii ai sana sana sana.
Hii kali.
This is my favorite.
Sasa Simba, hebu wasalimie kwenye kamera pale kwa kiganja. Wasalimie pale kwa kiganja.
Comment ça va? Unajua comment ça va, unajua huwezi kusalimia kwa vidole viwili au hivi. Lazima ufanye hivi.
Ile kodi ulificha kumbe.
Hata sura ya leo lazima yani vitano kwa vitano.
Elewa. Kodi ya mbali sana Simba alificha. Koma sava, koma sava. Bwana wananchi, hiyo ndiyo jezi yetu ya pili, jezi yetu ya njano, jezi yetu ya ugenini ambayo Simba amekuja nayo hapa kwenye show na amekuwa mgeni wangu wa pili. Ameingia na jezi hii bwana, na Simba pia nayo unahitaji ulinzi kama Sheria Ngoi. Ukivaa hii inabidi ulindwe kwa sababu maadui ni wengi huko mtaani. Koma savaa hizi.